Ndicho ulichokitarajia kukiona leo hapa Amani?
Kilichotokea si kibaya na pia si kizuri, kwa sababu jamaa si wabaya, ni wazuri tu. Tulitegemea matokeo kidogo angalau tutapata goli 3-2, kwa sababu tungepata 3-2 nyumbani hata kwao tunaweza kujipanga vizuri tukalinda magoli yetu vizuri tu. Lakini kwa goli moja tumeshinda ni sasa kama hatujashinda, kwa sababu jamaa si wabaya, ni wazuri, wanafika kwenye goli, wanaonana vizuri tu.
Kifupi wamewaangusha.
Kifupi wametuangusha kama hajatuangusha, kwa sababu nafasi ile pale Ahoua kama angetumia vizuri, ingekuwa matumaini yetu si wana Simba wote ingekuwa makubwa sana. Ushafahamu, makubwa sana. Baada ya kukosa ile goli kama wana Simba wote kawatia maji hivi. Ushafahamu? Lakini ile goli lingepatikana la pili kwenye dakika zile pale, tungekuwa matumaini makubwa yetu makubwa sana, matumaini makubwa sana.
Kwa hali ilivyo, matumaini yameporomoka, pengine fainali msiingie.
Finali kwa uwezo wa Mungu tutaingia. Mungu yeye ndio muweza na Mungu ndio anajua malengo yetu yalipo, tukatupoanza mpaka tulipofika hapa. Malengo yetu Mungu anayajua.
Mchezo huu wa leo umekufurahisha ama nafsi imeumia kwa namna ambavyo matokeo yamekuwa?
Matokeo nimefurahi kwa matokeo tuliyopata. Tumeshinda kwa sababu tumetoka na ushindi. Lakini tungefurahi zaidi sasa tungepata magoli kama yale tuliyotarajia, mawili kuendelea mbele.
Kwa hiyo mmeshinda lakini hauna furaha.
Furaha ipo, furaha ipo, furaha ipo.
Mbona kama ipo kwa mbali yani.
Ipo furaha. Usijali sasa.
Lakini umeona wapinzani wenu kwao, mziki wao.
Hawa wapinzani sio wabaya kama nilivyokuambia mwanzo. Wapinzani sio wabaya, wapinzani wazuri. Wanaonana kama nilivyokuambia, wanakuja golini, wanakaba vizuri.
Mwisho huenda ukawa ndo huu.
Mama Hawa ndo najua. Mungu ndo anajua. Mungu ndo anajua kwa sababu malengo yetu ya kufika finali. Kama tulivyosema mechi iliyopita, hii tunavuka. Na hii tukasema hatujaishia hapa. Basi Mungu anajua hatujaishia hapa. Malengo yetu sio kufika finali.
Haya, nakutajia mchezaji, unanitajia neno moja tu ambalo unalifikiria haraka haraka. Ahoua.
Katuangusha.